Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال عز من قائل: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya kuzungumza kuhusu bwana huyu mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo katika mazungumzo yetu na insha Allah katika siku zijazo tutajaribu kutabarruk na bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutizama ujumbe wa Mtume, risala ya Mtume na dhana ya utandawazi. Tunapozungumza kuhusu risala ya Mtume, tunakusudia ujumbe aloubeba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa kadri hiyo hiyo, wakati ambapo tunazungumzia utandawazi, tunazungumzia dhana iliyotawala ulimwengu wa sasa inayoathiri maisha yetu ya kila siku katika nyanja tofauti, inayoathiri mitindo ya maisha yetu. Lengo la kuzungumza risala ya Mtume na dhana hii ni kuonesha japokuwa umma wa Kiislamu unakaa vikao vya kuzungumza kifo cha Mtume, lakini risala ya Mtume kwa mtu mmoja mmoja katika maisha yake ya kila siku, risala ya Mtume kwa ulimwengu wa Kiislamu, risala ya Mtume kwa walimwengu wote inaonesha uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuna haja ya kuendelea kuelewa uhai wa Mtume katika maisha ya binadamu, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa risala yake kwa walimwengu anaendelea na ataendelea kuwa Hai. Sasa katika suala zima la kuzungumzia dhana ya utandawazi kupitia mimbari hii, tumewahi kuzungumza baadhi ya mambo yanayohusiana na dhana hii, lakini mara hii tutapata fursa ya kuzungumza kwa undani zaidi, bali fursa ya kuwa na mtiririko wa mazungumzo yatakayotusaidia kupata tija na mwelekeo kuhusu yanayojiri duniani sasa hivi na nafasi ya mtume katika kuyaathiri hayo ni ipi. Taban, sisi kama wawakilishi wa mtume, kwa lugha nyingine, nafasi yetu katika hayo ni ipi, hasa pale tunapomwakilisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunapobeba risala yake kwa walimwengu. Tuna mambo muhimu mengi ya kuyafahamu. Jambo la kwanza, kufahamu dhana yenyewe ya utandawazi ina maana gani. Na hapa tutazungumza kwa kirefu, kwa sababu ndiyo itakayoweka msingi wa kuelewa risala ya mtume kwa walimwengu na nafasi yake katika kuathiri maisha ya walimwengu. Tuna haja ya kuelewa kwa undani, japo tuliwahi kudokeza katika vikao vyetu vya nyuma. Tuna haja ya kuelewa aina mbalimbali za utandawazi na aina gani ambayo ina athari kubwa sana katika maisha yetu. Tuna haja ya kuelewa historia ya kukua kwa dhana hii, ilipitia michakato na hatua gani. Tuna haja ya kufahamu athari zake, lakini hatimaye katika vikao vijavyo tuna haja ya kufahamu kwa undani ile risala ya mtume katika dhana hiyo. Hapo tutahitajia kujua vile vile wajibu wetu katika haya yanayojiri katika ulimwengu wa leo, hasa chini ya dhana hii, dhana ya utandawazi. Ni matarajio yetu kwamba sote tutaelewa, kila mmoja kwa kadri ya upeo wake, lakini tutapata picha ambayo tumeikusudia kuiwasilisha mbele yenu insha Allah. Sasa utandawazi ambao kwa lugha ya Kiarabu unaitwa al-aulama, kutokana na neno alam, ulimwengu, al-aulama, na kwa lugha ya Kiingereza ni globalization. Ni dhana ambayo imeenea sana katika ulimwengu wa sasa, na kila mmoja katika sisi hutumia hili neno utandawazi, lakini hatuna uhakika kwamba kila anayetumia neno hili anafahamu fika maana inayokusudiwa kutokana na neno hili. Lakini kama ilivyokuwa istilahi nyingine za kitaalamu, neno hili lina ikhtilafu mbali katika maelezo. Taban, kutokana na upeo na taaluma za watu mbalimbali walipoliendea neno hili na kulieleza. Lakini maana zote kwa ujumla utaona zinalenga katika jambo moja. Wanadini wanaweza kueleza kwa maana yao, mtu kama ni mchumi ataeleza kwa kutizama upande wake, kama ni mtu anayejali mambo ya kijamii na utamaduni, na yeye atalenga upande fulani katika kulielezea, vile vile wanasiasa na wengine. Lakini kwa mukhtasar, na hapa naomba tuelewane vizuri, utandawazi ni mchakato, au tuseme kwa Kiingereza ni process, mchakato ambao unalenga kujenga maingiliano baina ya binadamu, kuleta karibu maingiliano baina ya binadamu, hasa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kwa hivyo maana yake ni kuleta binadamu karibu zaidi, na binadamu kushirikiana katika siasa yao, uchumi wao na utamaduni wao kupitia vitu viwili vikubwa: kupitia mawasiliano na uchukuzi. Kwa hivyo vinavyorahisisha hayo maingiliano baina ya binadamu ni mawasiliano kwanza, kisha uchukuzi au tuseme usafirishaji. Na tunaposema vyombo vya mawasiliano, kila mmoja anafahamu chombo cha karibu kabisa ambacho kila mmoja anacho ni simu. Njia nyingine ni njia za vyombo vya habari vinavyorahisisha mawasiliano kama vile kuwepo na televisheni, hasa hizi TV ambazo zinaitwa ni satellite television, satellite channels. Hizi channels za satellite. Na satellite ni vyombo vinavyorushwa angani vinavyomulika sayari yetu ya dunia. Katika miaka ya karibuni, chombo kimoja tu kilikuwa kinaweza kumulika 40% ya uso wa dunia. 40%. Hii ina maana kwamba zile nchi ambazo zinataka kumulika uso wa dunia wote zinahitajia kuwa na kwa uchache satellite tatu zinaweza kumulika uso wa dunia wote na kuweza kunukuu kila kinachojiri katika uso wa dunia na kuweza kukitolea taarifa kupitia hizo channel ambazo ni za satellite. Sasa hivi vyombo vya mawasiliano wanasema kwamba vimeifanya dunia kuwa kama kijiji kimoja. Lakini ukweli ni kwamba kuzungumza suala la dunia kufanywa kuwa ni kijiji kimoja, suala hili limepitwa na wakati. Tunazungumza sasa hivi kuhusu dunia kuwa ndani ya chumba cha mtu. Pale chumbani ulipokuwa wewe, una zile channel za satellite, una simu yako, unaweza kuifanya dunia yote ikawa na wewe katika chumba chako. Zaidi ya hapo, tunazungumza kuiweka dunia kiganjani. Katika simu yako dunia yote iko pale. Unaweza kuwasiliana na yeyote, unaweza kuzungumza na yeyote, unaweza kumuona yoyote, kwa maana ya kwamba madhali awe tu katika ule mtandao, yale mawasiliano ambayo yamo ndani ya chombo chako. Kupitia sasa hivi WhatsApp, unaweza ukapiga simu kwa mtu yoyote ukawasiliana naye, kupitia Instagram, kupitia Facebook, kupitia vyombo vingine mbalimbali. Kwa hivyo binadamu wanawasiliana na wanaweza kuvutana wakawa karibu. Na si suala la mawasiliano tu, bali ni suala la kwamba unaweza kufanya biashara. Unanunua kwa simu yako, unauza kwa simu yako, unafanya matangazo ya biashara kwa simu yako, unajifunza tamaduni na kuathirika na tamaduni za wengine kupitia simu yako, kutizama mavazi ya watu, vyakula vya watu, lugha za watu, tamaduni zao na namna wanavyoishi, vyote unavipata kupitia simu yako. Lakini vile vile kuathirika kisiasa kupitia simu yako. Utaona kwamba moja katika mambo yaloathiri Syria na kuifanya serikali ya Bashar al-Assad kuingia katika mapambano baina yake na wananchi ilikuwa ni Facebook, ilikuwa ni simu, ilikuwa ni wananchi kurushiana taarifa mbalimbali, wananchi kuandaa maandamano kupitia simu zao. Na ndio utaona nchi mbalimbali zinapoona kwamba kuna mwamko wa kisiasa wa wananchi wao dhidi ya serikali, hufungia baadhi ya mawasiliano kama vile ya Facebook, yakafungwa ili kuhakikisha kwamba ile siasa ya nchi itaendelea kuwa stable, haitoathiriwa kupitia mitandao ile. Kwa hivyo si suala la mawasiliano tu, ni suala la kuathiri maisha ya watu katika maeneo yote. Sasa kwa lugha nyingine tunazungumza kuwaleta binadamu karibu katika maisha yao ya kisiasa, katika maisha yao ya kiuchumi, katika maisha yao ya kiutamaduni. Haya ndiyo maeneo yaliyotajwa zaidi. Lakini kuna maeneo zaidi ya hayo, maeneo ya kijeshi, maeneo ya kimazingira. Na ndio utaona leo hii suala la mazingira ni la kitaifa, la kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi zilizoendelea zinapoharibu mazingira, ule uharibifu wa mazingira hauishii katika nchi zao tu, bali unaenea katika ulimwengu kwa ujumla. Hatuwezi kusema kwamba nchi za kimagharibi zikiharibu mazingira yao, yale mazingira yaliyoharibika yatakuwa ni ya kwao tu, bali yatavuka mipaka na kuathiri hata nchi ambazo si za viwanda, kwa sababu suala lile halina mipaka, lina athari kwa walimwengu, ni la kiutandawazi, la kimataifa. Na kama tulivyosema kwamba kupitia satellite wanaweza kumurika na kuchunguza nchi za watu, bali wanaweza kumwandama binadamu yoyote duniani na wakaweza kumwangamiza kupitia vyombo hivi ambavyo vinarahisisha huo utandawazi na hayo maingiliano ya binadamu. Wengine wamesema kwamba utandawazi maana yake ni izalatul quyudi aljiografia, kuondoa mipaka ya kijiografia. Watu wakawa sasa hawana mipaka katika maingiliano yao. Lakini wengine wakapinga maana hiyo, wakasema ni izalatul quyudi ghairi aljiografia, ni kuondosha mipaka isiyokuwa ya kijiografia, kwamba Tanzania itakuwa na mipaka yake tu, lakini kiuchumi haina mipaka, kisiasa haina mipaka, kiutamaduni haina mipaka. Inaweza kuathiriwa katika siasa yao, katika uchumi wao, katika utamaduni wao, na hili huwezi kuzuia. Madhali binadamu wana vyombo vya mawasiliano. Katika nchi zinazojaribu sana kuzuia ni China. China mpaka sasa hivi imeondoa WhatsApp. Katika nchi zinazojaribu kuondosha hii mipaka, japo ni ngumu, ni Korea Kaskazini, kuweka mipaka katika mawasiliano, kuhakikisha kwamba wananchi wao hawaathiriki hasa kiutamaduni, kuwanyima wananchi wao kujua dunia inakwenda vipi. Na taban ni kwa sababu kuna kasi kubwa sana za nchi za kimagharibi kujaribu kuingia kupitia mitandao katika nchi ambazo hazijaendelea na kuathiri siasa za watu wale. Hii ni mifano ya baadhi ya nchi zinazojaribu kuzuia ile, tunaweza kusema ile kasi na nguvu ya utandawazi. Sasa tumesema maana ni nyingi. Kuna waliosema kwamba utandawazi maana yake ni internationalization, ni kufanya ulimwengu ukawa na sifa ya kimataifa katika kila jambo. Huwezi kujitenga wewe na yanayojiri duniani. Wengine wamesema maana yake ni universalization, ni kule kufanya mambo yote yakawa ni ya kimataifa, huna jambo lako ambalo halina athari ya kimataifa. Lakini mtafahamu kwamba katika dunia hii pamekwepo na makundi mbalimbali ya watu wanaofanya maandamano dhidi ya utandawazi. Na kwa bahati nzuri maandamano haya yameanza katika nchi za kimagharibi. Waathirika wakubwa wa utandawazi ni sisi katika nchi zinazoendelea. Lakini la kushangaza, huwezi kuona maandamano katika nchi zinazoendelea dhidi ya utandawazi.
Hii ina maana gani? Ina maana kwamba uelewa wa nchi zinazoendelea juu ya athari za utandawazi ni mdogo. Wale waliokuwa katika nchi za kimagharibi wanaoelewa athari zake kwao na kwa walimwengu hufanya maandamano. Maandamano ya kwanza yalianza Ufaransa. Maandamano ya kwanza yalikuwa ni kuvunja vunja maeneo na sehemu za biashara za McDonald's zinazofanya biashara ya vyakula, jambo ambalo mtu anaweza kujiuliza sana, kwa nini vituo vya biashara vya kimataifa vinavyouza vyakula kwa nini viandamwe? Na hili tutaliona katika mfululizo wa mazungumzo yetu. Kwa nini sehemu za vyakula vya McDonald's vipigwe na kuvunjwa vioo katika maandamano yale? Lakini utafahamu kwamba hii dhana imekuwa kwa kasi ndani ya miaka 30 au zaidi ya hapo kidogo. Swali ni kwamba kwa nini ikue zaidi katika kipindi hicho? Kwa nini neno hili liibuke zaidi ndani ya miaka 30, ndani ya miaka isiyozidi 40? Hili ni swali la msingi sana. Lakini kwa kudokeza tu kwamba baada ya kuanguka kwa shirikisho la Urusi lililoashiria kuanguka kwa ideolojia ya kisoshalisti, ya kikomunisti, ashuyuia, alishtirakia, dhana ya utandawazi iliibuka na kuwa na kasi zaidi. Unaweza kuelewa kwamba ina maana gani. Sasa wale ambao wana mtazamo wa kiupinzani wameeleza maana ya utandawazi kwamba ni westernization, ni kuufanya ulimwengu kuwa na sura ya kimagharibi. Na hawa wana upeo katika kutizama kwamba utandawazi si jingine zaidi ya kuvaa ya wengine. Wengine nkina nani? Nchi za kimagharibi. Na utaona kwamba wengine wamekwenda zaidi wakasema si nchi za kimagharibi tu, bali nchi za kimagharibi na zenyewe zinaumia. Zinaumia na mtu mmoja anaitwa Marekani. Kwa hivyo wengine wakafikia hadi ya kusema utandawazi maana yake ni Americanization, ni kule kufanya ulimwengu kuwa na sura ya Kimarekani, amrakatul alam, ulimwengu kuvalishwa vazi la Kimarekani. Na ndipo wakasema kwamba hata katika uchumi sasa maana yake ni nini? Maana yake ni dollarization of economy, ule uchumi kuwa na vazi la kidola, dola kwa maana ya sarafu na fedha ya Kimarekani, ambayo tunaiona ina ushawishi mkubwa katika uchumi wa kidunia. Sasa haya tumesema kwamba lazima tuyazungumze ili yaweke msingi katika kuelewa lile ambalo tunataka kulizungumza kwa mukhtasar. Kwa hivyo tumesema hivi, maana ya utandawazi ni kuwaleta walimwengu wote karibu, na walimwengu kuathiriana kiuchumi, walimwengu kuathiriana kitamaduni, walimwengu kuathiriana kisiasa. Tunasema kuathiriana, lakini tutakachokiona ni kwamba yule mwenye nguvu zaidi hasa za kiuchumi, mwenye nguvu zaidi hasa za kuuza habari, zake, ndiye ana nafasi zaidi ya kuathiri wengine. Yule mwenye nguvu zaidi ndiye ana athari zaidi kwa walimwengu wenzake. Kinachorahisisha ni mawasiliano na usafirishaji. Jana na juzi usafirishaji na mawasiliano vilikuwa katika kiwango cha chini sana. Ukitaka kupiga simu Ulaya au hata katika nchi ya jirani, lazima upige katika shirika na kampuni ya simu na usubiri muda mrefu wa unganishe mawasiliano, na awe katikati akisikia vile vile uzuri wa yale mawasiliano, ubora wa mawasiliano.
Kisha ukiondoka pale unalipa gharama kubwa sana ya mawasiliano. Jana ulipotaka kwenda Ulaya hapakuwa na ndege, ilikuwa lazima utumie meli na vyombo vya bahari. Leo hii kuna ndege na kila siku kuna ndege za kasi na kasi zaidi kuliko za jana. Sasa teknolojia imefanya mawasiliano yawe ya karibu zaidi na ya haraka zaidi. Kwa WhatsApp call unaweza ukampigia mtu sasa hivi Ulaya mkazungumza. Hakuna mipaka tena ya kutafutana. Yeye yuko usiku, wewe uko mchana. Kwa mfano yuko Marekani, unawasiliana naye mara moja tu. Kupitia satellite watu wanaweza kuhojiana, wakafanya talk show, mazungumzo katika televisheni. Mwingine yuko South Africa, mwingine yuko Asia, mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Australia, mwingine yuko Ulaya. Katika mabara yote matano panaweza kuunganishwa watu wakazungumza kupitia satellite. Na sisi tuko majumbani mwetu tukatizama yale majadiliano, na tunaweza kupiga simu kushiriki. Unaona kadiri gani ulimwengu umevutwa karibu, kila mmoja yuko na mwenzake kwa urahisi sana. Hii ndiyo maana ya utandawazi. Na aliposema Clinton na aliposema rais wetu vile vile Mkapa wa awamu ya tatu kwamba hakuna namna ya kuepuka utandawazi, walikusudia maana hiyo, kwamba kila mmoja yuko katika mawasiliano hayo. Leo ukichukua kitambulisho wewe cha taifa, kina namba zako na pengine simu yako inachukuliwa, na wewe sasa una kadi yako inayokutambulisha. Ukienda benki unatakiwa uandike jina hilo hilo. Ukiweka fedha zako benki uandike jina hilo hilo. Ukifanya biashara yoyote ukanunua au kuuza, ukiandika rekodi zako na vitambulisho vyako vinanukuu kila ulichokuwa nacho kinaingizwa ndani ya mtandao. Wakikutafuta wewe unamiliki nini, umesoma kiwango gani, unaishi wapi, ni kabila gani, uliuza nini na kununua nini, kila kitu kitaonekana mara moja kuhusu wewe. Kwa hivyo wewe uko uchi, unatembea uko uchi, kila mmoja anakufahamu kwa urahisi kabisa, anaweza kukufahamu. Bali kupitia simu yako na kwenda kwako kurudi kwako, kila mmoja anaweza kufahamu uko wapi sasa hivi, umetoka wapi, unaelekea wapi. Na kama anakuchunguza sasa unaingia katika maeneo gani. Kama ni maeneo ya siri hutaki watu wajue, mtu anaweza kupitia simu yako akajua sasa uko mahali gani. Na ndio tukazungumza kwamba kijeshi imeathiri athari kubwa sana. Watu kama kina Ahmad Yasin, muasisi wa harakati za Hamasi, aliweza kulengwa kwa urahisi sana kupitia vyombo hivi vya mawasiliano. Kwa hivyo wakitaka kumlenga binadamu na kumwangamiza ni rahisi sana kupitia chombo anachokimiliki cha mawasiliano. Allahumma illa akate mawasiliano kabisa na asitembee na chombo chake. Hapo ndio itakuwa rahisi kuweza kuepuka angalau kufuatiliwa. Sasa tukielewa utandawazi kwa maana hiyo, tuna haja sasa ya kuelewa historia ambayo utandawazi ulipitia, kwa sababu hili neno jipya, lakini utandawazi wenyewe si kitu kipya. Ni kitu ambacho kimeishi na maisha ya binadamu, kimekwenda sambamba na maisha ya binadamu. Lengo langu insha Allah, lengo letu katika mfululizo wa mazungumzo yetu ni kufupisha sana mazungumzo, tusifanye hivi vikao vikawa ni virefu. Kwa hivyo sitoendelea baada ya hapo. Leo tumeweka msingi utakaotusaidia sasa katika vikao vijavyo tuweze kuzungumza sasa yatakayofuata, na tutaanza historia ambayo umepitia huu utandawazi, ili tuweze kufikia mahala ambapo tunaweza kuzungumza kama tulivyosema risala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na dhana hii ya utandawazi. Kwa hivyo nitakomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.